Yes, ni wakati mwingine tena katika habari za michezo na tunazungumza tena na Kisugu, mmoja kati ya shabiki mkubwa wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini pia ni mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba. Bro Kisugu, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeamka na mvua kidogo, jua kidogo, tumerelax, tuko vizuri kama tuko Arusha. Kwa hiyo ukiniuliza mambo vipi, nikwambie mambo mazuri tu.
Mambo mazuri na Msimbazi yanaonekana mambo bam bam.
Ya, mambo yanakwenda vizuri. Na muda si mrefu tutaanza kuachia watu katika peji zetu za Simba. Wasiwe na pressure, wana Simba watulie. Simba ina watu makini, kila kitu kiko vizuri, kila kitu kiko sawa sawa. Kwa sababu tunapozungumzia mwezi wa saba, tunazungumzia mwezi ambao wa maandalizi rasmi kwenye Simba yanaanza. Maana yake nini? Maana yake ndani ya mwezi wa saba huu Simba inatakiwa iende kwenye pre-season. Maana yake tunapokwenda mwezi wa 8 tarehe 8, Simba itakwenda kwenye Simba Day. Kwa hiyo wapunguze pressure wana Simba. Wapunguze taharuki watu ambao si wana Simba. Si ndio? Kuona kwamba Simba wanafanyaje usajili, Simba nani wamemsajili, muda si mrefu kila kitu kitakaa wazi, kila kitu kitakaa sawa sawa, na safari ya Simba kusafiri kwenda kwenye pre-season itaanza muda si mrefu.
Wanakuambia inaelezwa ya kwamba kama zile thank you tayari zimeshafikia ukomo Simba. Hii vipi?
Mimi nafikiri kwangu bado wana Simba tukae mkao mzuri, tutege masikio yetu, tutege macho yetu, tuweke tu mzigo, tufuatilie hapo ya Simba. Nafikiri kila kitu wana Simba watakijua kama thank you zimekwisha au thank you zinaendelea. Lakini mimi kwa mtazamo wangu, kwa sababu tumeamua kujenga na tumeamua kusafisha kila eneo, naamini kwamba thank you bado zinaendelea kwenye klabu ya Simba.
Thank you nani ambayo sasa hivi unaiangalia pale Simba?
Siwezi kusema kati ya nani au nani, lakini kimsingi waeke bando, waangalie vyanzo vya Simba, app ya Simba nitazungumza ninachoamini. Bado thank you Simba zinaendelea, na muda si mrefu majembe yatazidi kuteremka ili kuhakikisha kwamba tunaanza pre-season na tunaanza msimu kwa vizuri mwakani.
Okay, welcome ndani ya Simba. Thank you ndio hizo tunaziona, wakina Sawadogo, Dilunga, watu wameongeongea pia sana. Lakini welcome ndani ya Simba unaiona vipi msimu huu? Kuwakaribisha wachezaji wapya, usajili ndani ya wekundu wa Msimbazi.
Kwanza nipongeze management ya Simba chini ya mtendaji mkuu Imani Kajura. Tumekuwa kuonyesha tofauti kabisa na vilabu vingine. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wengine wanakurupuka au wanakuja na mihemko. Nilikuwa napitia katika mambo ya Instagram, nilikuwa namsoma ndugu yangu Haji Manara, yule ambaye alikuwa msemaji wa Dar es Salaam Young Africans. Alisema Simba hawezi kumlipa Sawadogo. Nimwambie tu Haji aache kukurupuka. Simba Sports ni klabu kubwa. Simba Sports ni klabu giant kwenye football. Hatuwezi kukurupuka kutangaza watu pasipo makubaliano. Kwanza tunaanza mazungumzo, tukishakubaliana pili tunaanza kufanyaje? Kuwaacha. Simba ndio klabu pekee yenye uwezo mkubwa ya kuwapa watu thank you bila migogoro, bila mgongano, kwa sababu tunajua mpira si uadui, mpira ni urafiki. Maana yake kwamba unaweza kumwacha leo mchezaji, kesho akarudi kucheza katika hiyo timu, lakini inategemea unamwachaje. Kwa hiyo Simba Sports hatuwezi kukurupuka kwenye thank you mpaka tuhakikishe makubaliano yamefanyaje, yamekaa sawa sawa. Na ndio maana kwamba baada ya makubaliano kwa sawa sawa, watu tayari wameshangaza Sawadogo. Baadhi ya vyombo vya habari kwenye mitandao vilitangaza, baadhi ya wachambuzi wakubwa walizungumza, wakasema maneno mengi kwamba Simba hawawezi kumlipa Sawadogo. Simba ni klabu kubwa brother. Simba iko chini ya rais wa heshima Mohamed Dewji almaarufu Mo. Hatuwezi kushindwa kumlipa mchezaji yoyote. Kinachohitajika ni kukaa kuzungumza, kukubaliana. Mkishakubaliana unamwambia kwaheri. Kwa hiyo niseme tu, kila jambo Simba liko sawa sawa. Kila jambo Simba liko vizuri, ili kuhakikisha kwamba mipango ya Simba na matarajio ya Simba mwakani yanakwenda kukamilika.
Sawadogo kama wana Simba walifurahi sana baada ya thank you yake.
Si Sawadogo tu, kila mchezaji ambaye anaondoka Simba kila mmoja atafurahi, kwa sababu tunaamini kwamba mchezaji anapoondoka basi kuna mchezaji mwingine anaingia kwenye timu. Kwa hiyo kuondoka kwa Sawadogo, watu wamefurahi, wamejua itakuja mashine yenye uwezo zaidi kupita Sawadogo.
Zaidi ya Sawadogo.
Yeah.
Bwana, mmoja kati ya mchezaji pia ambaye imezungumzwa na imezua kidogo taharuki nyingi ni Beno Kakolanya. Juzi tumezungumza naye akathibitisha ya kwamba anaenda kwenye timu nyingine japokuwa hakuitaja jina. Watu wakajiuliza sasa anaondoka Beno, Manula hayuko katika hali nzuri kiafya, kipa gani ambaye analetwa? Simba watafanya kitu gani? Inasikika sikika kwamba kuna Mbrazili sijui hivi, lakini namba 2 ni nani? Ali Salim yule yule au kuna mwingine? Hii imekuwa changamoto pia kwa baadhi ya watu sasa mashabiki wa Simba kwa wasiwasi baada ya Beno kuondoka.
Ni kweli kwamba Beno ameondoka. Mimi lazima nikiri kwamba Beno ni goalkeeper mzuri.
Ni goalkeeper ambaye ana talent kubwa kwenye football. Lakini umezungumzia kwamba Beno baada ya kuondoka, ukasema kwamba Aishi Manula anaumwa, ukataja Brazil, lakini sema hivi, muda utaongea. Kila mmoja atajua nani first 11 katika upande wa goalkeeping, nani msaidizi katika upande wa goalkeeping. Ninachosema tusiwe na pressure, tuvute subira, muda si mrefu kila kitu kitakaa wazi kwenye Simba. Kila kitu, kila mmoja atajua kwenye klabu yetu kwamba nani goalkeeper namba 1 na nani goalkeeper namba 2. Kwa hiyo subira tu iwepo. Waandishi wa habari msiwe na haraka, kila jambo litakaa sawa sawa. Nimesema ndani mwezi huu wa 7, leo tunazungumzia tarehe 2 tarehe 3, sio? Ndani mwezi huu wa 7 mpaka ikifika kwenye tarehe 25, kila jambo kwenye Simba liko wazi. Naamini ndani ya tarehe 25 tayari Simba washaanza pre-season. Sasa hapo waandishi mtajua goalkeeper namba 1 nani, goalkeeper namba 2 nani. Mimi sina sababu ya kuipanga hiyo namba 1 namba 2 kwa sababu mwenye kazi hiyo ni mwalimu Robertinho.
Lakini wewe Kisugu tumezoea wewe ni mzee wa za ndani sana ambazo huwezi kuzipata popote zaidi ya kwa Kisugu. Au tupenyezee basi za ndani hapa kidogo, tugusie gusie. Ni wewe Mbrazili kweli ambaye anazungumzwa?
No, no doubt. No doubt. Aidha awe Brazil awe Ivory Coast, lakini waambie tu wana Simba watulie, goalkeeper bora anakuja kwenye nchi hii. Goalkeeper mwenye uwezo mkubwa anakuja kwenye nchi hii. Goalkeeper ambaye anakuja kuwapa Simba mataji anakuja kwenye nchi hii. Tunaposema kwamba Simba tumeamua, tunaposema kwamba Simba tunakwenda kuwasajili watu waulete ushindani kwa kurudisha mataji, tunakwenda kufanya kazi kweli kweli. Najua kama goalkeeper anakuja atashirikiana vizuri na Aishi Manula, Simba ambayo mwakani tunaiona Simba mataji. Kwa hiyo goalkeeper atakayekuja ni goalkeeper mzuri, ni goalkeeper na uwezo mkubwa. Wana Simba wasiwe na pressure. Simba iko kwenye mikono salama, chini ya nahodha jemedali asiyeyumba Salum Abdallah Try Again.
Try again.
Yeah.
Nimesikia sikia huko watu wameanza kuzungumza huenda Simba eti msimu ujao asishiriki klabu bingwa akashiriki shirikisho. Baadhi ya hizo habari zimekuwa zinatembea sana kwa baadhi ya watu. Sasa upande wa pili nataka kuambia klabu bingwa atashiriki Yanga na Azam kwa sababu walifika fainali FA, lakini huyu ni bingwa wa ligi kuu Tanzania. Kisugu, nadhani pia unazipata hizo.
Football imeingiliwa na watu ambao sio wa mpira kwenye nchi hii. Football ina kanuni zake ambazo ziko wazi kabisa. Wewe ukimwona mtu anasema Simba mwakani ashiriki klabu bingwa mcheke. Ila muongeze kitu, mwambie Simba mwakani anashiriki klabu bingwa, ndio timu ya kwanza kutoka Afrika Mashariki itakayeanza hatua ya pili, sio hatua ya awali.
Acha masiala Kisugu.
Mwambie hivi, kwa mujibu wa kanuni za CAF, wenye mpira wao shirikisho barani Afrika, timu itakayeanza mwakani hatua ya pili, sio hatua za awali. Afrika Mashariki na ya Kati, Central Africa, unahitaja Burundi, unahitaja Rwanda, unahitaja Uganda, unahitaja Kongo. Simba Sports ataanza hatua ya pili kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwa kivipi?
Kwa hiyo mtu aniyesema Simba na Azam, Azam na Yanga wanaokwenda kule anadanganya watu. Ila mtu awambie Yanga mwakani ataanza hatua za awali, Simba Sports mwakani ataanza raundi ya pili kwenye mashindano. Sio mimi, wakasome kanuni za CAF ziko wazi kabisa. Kama watashindwa waingie kwenye peji pale ya Mikoi Kisugu wapata zile taarifa. Mimi nitakuwa live, nitakwenda kuwajibia maswali yao na nitawaambia kanuni zipi ambazo zinatumika. Simba mwakani anakwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika na Simba mwakani anakwenda kuanza hatua ya pili klabu bingwa barani Afrika.
Kwa sababu ya robo finali.
Ya, robo finali tumecontrol vizuri nani point. Kwa hiyo tunapozungumzia Simba anaanza hatua za ya pili ambazo ndio tuko sawa sawa.
Tuko peke yake.
Sawa.
Bwana, shukrani Kisugu.
Asante sana.